Tumemaliza Ramadhani kwa salama, basi iwe darasa katika mfungo wa masiku 30 tuliyoyapata, tusirejee tena kule ambako tulikotoka. Watukufu wa Islamu, amali ambazo tulizozifanya ndani ya Ramadhani tuzilinde, tuzichunge. Hatujui Ramadhani mwakani tutakuwepo au na sisi tutakuwa kwenye matumbo ya ardhi. Kwa hiyo ni fursa adhimu ya kuilinda nafasi hii. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Waislamu tuwe wapole, tuwe waadilifu, tugombee nafasi za uongozi wa serikali ya Tanzania kuanzia sekta yoyote, serikali za mtaa, madiwani, wabunge, rais tayari kishateuliwa, haigusi ile nafasi. Hizi nafasi zote twendeni tutafute viongozi waliye waadilifu, viongozi wasikivu, viongozi ambao watakayetufaa. Jamani, msiache nafasi hizi. Hivi vibanda vinavyotengenezwa sasa vya vitimotomoto hivi vinguruwe ambavyo sasa hivi kumezuka vijana wengi, imekuwa ndio chakula chao, na kwa bahati mbaya sasa Ramadhani imekwisha, vile vibanda vilikosa wateja. Sasa mna vijana mnarudi huko tena, mnarejesha uteja kwenye vibanda vya vile vinini vya khinziru vile mnavita nini, kitimoto. Kila kona kitimoto, na wale wanapata vibali kupitia katika serikali za halmashauri. Maana yake nyinyi madiwani ambao kwamba mnaojiita Waislamu, halafu katika vikao vile vya kupitisha lisensi za vibanda vya vitimoto, maana yake nyinyi nyote hamjitambui. Ni kwa nini nyinyi ni Waislamu, mnaelewa katika taratibu za Uislamu, halafu bado sheria ya nchi inaelekeza nyama zote za nguruwe zitengenezwe wapi? Nje ya miji huko. Sheria hizo. Sasa nyinyi madiwani, nyinyi madiwani, nyinyi kwenye hivyo vikao mnakuwa wapi? Hizi ni dalili za nyinyi mnakula rushwa. Wanaotengeneza hizo wanakupeni rushwa, ndio maana mnafunga macho katika kutengeneza mabaa katika mitaa karibu na misikiti. Kuna kuweko mabaa katika eneo za makazi. Sheria inasema liweko bango la mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Nyinyi madiwani mnakuwa wapi wakati baa linajengwa mbele ya msikiti au mtaani? Nyinyi madiwani mko wapi? Nimepokea malalamiko kutoka kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu pale Kilima pale kuna kero za muziki unapigwa mpaka watu wanashika adabu zao. Nyinyi madiwani mpo, hasa diwani wa eneo hilo upo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiko tayari kuona kwamba wananchi wake wanabughudhiwa, wanakerwa. Eneo la msikiti lazima liheshimike. Na madanguro sasa basi, wote Waislamu tuseme madanguro sasa, madanguro sasa, madanguro sasa. Na kama kuna mtu anaendesha maisha anaendeshewa maisha yake na dada yake kwa kujiuza, alafu yeye kakaa tu poa, huyo maluni, huyo nani? Huyo maluni. Tumemaliza Ramadhani kwa salama, basi iwe darasa katika mfungo wa masiku 30 tuliyoyapata, tusirejee tena kule ambako tulikotoka. Watukufu wa Islamu, amali ambazo tulizozifanya ndani ya Ramadhani tuzilinde, tuzichunge. Hatujui Ramadhani mwakani tutakuwepo au na sisi tutakuwa kwenye matumbo ya ardhi. Kwa hiyo ni fursa adhimu.
Ya kuilinda nafasi hii.
Katika mji wetu wa Singida utaratibu wa ujenzi wa bucha au manguruwe hilo ni kosa katika utaratibu, sio mzuri. Mji wetu wa Singida tunaomba serikali iliyopo basi majengo yao waelekezwe mahala panapohusika kutokomeza hii hali. Lakini pia kuna madanguro ambao sio sehemu salama katika mji wetu. Basi hilo tunaomba serikali yetu ichukue basi umuhimu wa karibu kuona kwamba mazingira haya sio rafiki katika jamii na maadili katika desturi na mila na desturi za Tanzania. Of course vyama vya siasa tunachoomba kwamba wajaribu kuwa waadilifu, watafute watu waaminifu ambao wanahitajika katika jamii yetu ya Kitanzania. Hatuhitaji kuwa na watu ambao wao maslahi yao ni kuangalia umimi. Tunachohitaji kwamba nchi yetu tupate watu wazalendo, watu waadilifu.
Uchaguzi siku zote hakuna kitu chenye thamani kama amani. Amani ndo asili ya vitu vyote. Kwa hiyo kwenye uchaguzi, kwa hiyo tumchague yule mtu mwenye kusilihi, mwenye maslaha na umma, mwenye maslaha na umma, maslahi kwa ujumla. Ndo tunatakiwa katika uchaguzi tumchague mtu mwenye maslahi katika umma, na mtu akiwa na athari ya uchamungu ndo athari ya amani itapatikana kwenye uchamungu. Pasi na uchamungu manake hakuna amani. Kwa kweli tunatakiwa katika haya ambayo kwamba ameyasema shekhe, tunataraji kwa viongozi wa serikali wamsikilize shekhe, kwa sababu ukizungumzia masala ya kujiuza, hakuna mtu anayekubali kwamba mke wake akajiuza au mtoto wake akajiuza. Kwa hiyo bila shaka kwamba jambo la kujiuza ni maasi ya moja kwa moja, wala halihitaji kwanza kuleta dalili na huja mbalimbali. Akili tu ya mtu iliyosalimika anajua kwamba mtu kujiuza ni vipi? Ile haitwi ni bei, ile ni baghaya, ni umalaya. Sasa umalaya ni jambo ambalo kwamba limeharamishwa tangu mitume au tangu binadamu wa kwanza. Kwa hiyo ni jambo zuri amezungumzia shekhe la maadili. Hili linasababisha kutokana na mmomonyoko wa maadili, walakini alhamdu inshallah, kwa sababu serikali ni sikivu, itatusikiliza inshallah.